Na now that we are talking about Kenyan albums, manze Toxic alinikosea sana sana, bro. For a fucking debut album, bro. Anachukua compilation ya mangoma zake, anaiweka kwa, anaita ati sijui Routine, anaweka sijui Spotify. For fuck's sake, bro. We deserved better, bro. For a fucking debut album, unachukua una compile ngoma zako. Hata wacha ende nisikize Iceman, bro. Fucking shit.
Toxic Lyrikali ako na album, and I'm very sure you don't know about it. And relax, I don't blame you. This is the reason why most probably I will do your album. So the album is called Routine, na kwa Spotify ili drop last year 29th Dec. But it's a compilation of songs zake zenye zilikuwa zimehit. So akacompile 9 songs, akaziweka kwa album and then akaita Routine. That is his debut album, something that I'm sure most of us didn't expect. So go and check the playlist out and then come back and tell me how you feel about it.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Maniu kama manzee mcheze kaa nyinyi mkasubscribe. Ya alafu to bounce kwa hii vida. So manzee, saa zingine hao wase wanajiita music reviewers manzee, mnaniangusha bana, mnaniangusha sana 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 sana. Nimecheki post fulani ya Drill Digest, Drill Interlude yani, na confusing hizo mbili. Drill Digest wanakuanga mapusi, lakini tutabonga nao, tutabonga nao. Kuna smoke wako nayo na mimi, kuna smoke wako nayo na mimi. Drill Digest, si Drill Interlude. But pia wako fiti both sides. Anyway, Drill Digest mko fiti, Drill Interlude mko fiti, but ile issue yetu tutabonga DM, nitaslide ni wa approach. Anyway, hii video ni about the one and only Denzel, Denzel Lyrikali. Toxic Denzel, tulisema hivyo, hiyo jina Lyrikali ya deserve. But hapana, hii video kwanza nimekuja kustand side yake na kuclown my fellow music reviewers. Nyi wasee manzee, mnaniangusha sana bana. Mnafanya hii kitu tunadu hapa inakaa ni jokes, inakaa ni kitu inaweza fanywa tu na msee yeyote mwenye hana akili, hana knowledge ya music, msee tu anachukua tu mic anaanza kubanja. Mnafanya ikae hivyo, which is not true. This is something, hii ni art manzee, hii ni kitu inafanywa na wasee wanatambua doba ile sana, but hatuna ile talanta ya kuingia booth na kuanza kutema ama kukaa chini na kuchora verse. We listen. Talent yetu kwa ngoma ni kulisten, kusikiza. Hii ndio nini, hiyo ndio mboka ya wasee kaa sisi. Now these niggas wanaenda hapo wana yap, wanaona compilation project ya Toxic Lyrikali imedrop. Compilation project. Yes, akiupload on all DSPs itaandikwa ni album, but it's a compilation project. Ukiupload EP Spotify itaandikwa ni album, but it's an EP. Wewe unajua ni EP, utaupload uandike EP. Ukiupload LP nini Spotify, Apple Music itaandikwa album, but wewe unajua ni LP, unajua ni double album. Sijui kama ni rada ama nini. Like hizo DSPs ziko meant kuchukua either single ama album. Hizo hazijui hizi stories zingine ati oh extended project, oh nini, oh ati sijui compilation, greatest hits. Ndio maana hata hapa ukienda unacheki msanii kano nini ako na maalbum sijui 5 6 7, unashangaa mi sijai kumbuka Nonini akitoa album manze, sijai hata sikia any story of something like that. Sijui mbona Nonini ndiye amenikujia kwa akili, but nikaye ndio the default Kenyan rapper mwenye si msee wa maalbum. Though shout out Nonini manze, Nonini alishow love to the channel manze. Shout out Nonini, nakwanga fiti msee ulikuwa unamcheki kwa TV ukiwa mdogo manze, alafu sasa yeye ni mbigi ana show love kwa kitu unafanya, content unafanya. Manze, hata heri na washo wengi heri nsalimie Nonini kuliko nsalimie nani ana trend sahi, Toxic Lyrikali manze, because kuna ile OG-ness fulani. Anyway, hii video na divert point sana na sikuwa nataka ni make video refu. Wewe nyinyi ma music reviewers, sitaki kuwataja majina, y'all know yourself.
Imepostiwa hapo kila mahali. Nimeona pages ka tatu nne za Hip Hop Kenya zimepost hii story ya sijui hii Toxic making a compilation album, a compilation, yeah, compilation album akaiupload. Say wanafikiria ati it's a new album, wanamchachishia, we Toxic, unafikiria si ni wajinga, madoba za kitambo unaziweka kwa nini afu unaita album? We Toxic, we unafikiria si tumezaliwa jana, nini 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 nini, running up the mouth like hoes, like hey, chill msee, chill msee. First of all, yeah, I agree with you, but in a very very different circumstance. Kitu na agree na nyinyi, ati na nyinyi na those specific nini, juu si music reviewers wote, 90% of music reviewers wako na wanajua kitu wanafanya. Shout out Kasabos manze, wanajua kitu wanafanya. But those few wenye wamekuwa mistaken, wenye hawajui difference ya EP, LP, album, greatest hits na nini compilation project. Umesikia hizo tano? An EP, an LP, an album, compilation project na greatest hits. Hizo zote kwa DSPs zitaconsideriwa album. So it's up to you the listener, the mse anaangalia mwenye uko na akili ujue gani ni gani. Ama kaa ufollow Toxic Lyrikali page yake, niko sure pia yeye anafaa kuwa amewaambia. Kaa hajawaambia yeye ni fala tu kaa karibu niseme yeye ni fala tu kaa nyinyi, lakini zi yeye ni fala kualiko. No hate, no hate on Denzel, lakini kuna unasemaje tu tutam bana, na kwanza vile sahi hakuna pesa bana. Anyway, let's go back to the video. So the part that I agree with you all ni hii form ya kuchukua mangoma zenye already ni mahit bigi, alafu mnazi add kwa ngoma. Ka nacheki Victims of Madness tu iko na Morio Anzenza, unashangaa hii ai, the fuck is this manze? Unaona vitu kaa hizo, yani victim like hiyo shit haidaingi. Tuna like kwa album msee anachukua doba yake yenye already iko na streams. Yani Victims of Madness 2 iko na Geri Nengi, sorry, Morio Anzenza ilikuwa kwa 1 Geri Nengi ama EMCMCA. Like mnashangaa, hizi doba sasa zilitoka kitambo, mbona mnazifix kwa album? Which pia the reason ya kufanya hivyo ni album ikuwe out there, ikuwe na streams more, ikuwe na like ikae vizuri, like album ikionyeshwa hapo kwa viewers, kwa tuseme ndio msee amefungua Spotify, au tuseme Boomplay, juu most of y'all tunatumia Boomplay, most of Kenyans. Tuseme ndio huyo umefungua Boomplay, unataka kustream doba ya Toxic, unacheki hapo ametoa album mpya na already iko na 1.2 million streams. Kwa akili yako utakuwa like damn, hii album iko popping. But ukienda kushtua 800K zimetoka kwa ngoma moja, 150K kwa ngoma ingine, alafu hiyo the other 50K ndio iko divided among those remaining 11 tracks on the album. So unaona hizo tricks, but bado no, nobody cares. Hakuna referee, hakuna refa kwa hii shit bana, itakaa tu ameshinda. And that's what's going on. Si ati nigga anajaribu kuwa finesse ati oh, umetoa album kumbe si album, ni madoba za kitambo, ulidhani hatutakushika. Hey niggas, msikuwa wajinga hivyo manzee. Tafadhali, tafadhali, ukijiita music reviewer, you should know a thing or two or three or four or five or six or seven or eight or a motherfucking Google about music msee. Usikuje tu hapo unaanza kuyap yap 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 skilly bang type shit. Nah nigga, hapa tunaongea mafacts bana, tunaongea vitu zenye zinajulikana, vitu zenye unaweza enda utafute mneti, uingie laibu, uchukue mbuku usome, utafute magazeti za Pulse za kitambo, za Buzz nini, records za The Beat nini nini, like resourceful, kuwa resourceful. Kama unadai kuwa music reviewer, Usikuje tu na yap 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 manze. Ah, y'all niggas making us look stupid, man. Ah, hata saa nimebonda manze, usikii nimebonda bana. Music Mojojojo out. Ah, kondeni huko.